Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, karibu katika kabisa uchambuzi wetu wa magazeti leo ikiwa ni Agosti 2 mwezi wa 8 2019. Naam, katika meza yetu ya magazeti leo tumebahatika kuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Majira, gazeti Nipashe na gazeti Bingwa. Naam, kwa kuanza kabisa na gazeti Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele hapa tunaona uwanja wa ndege Dar waingia 10 bora Afrika. Uwanja wa ndege Dar waingia 10 bora Afrika. Rais John Magufuli akipiga push up na wasanii wa Tanzania 13 TOT wakati sherehe za ufunguzi rasmi wa uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere Terminal 3, picha ndogo jijini Dar es Salaam. Naam, tunamuona rais huyo na wasanii wao wa TOT wakipiga push up hapo. Habari nyingine inasema mawaidha ya Ijumaa, mambo matano yanayoivunja ndoa kwa taratibu za Kiislamu. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 9 katika gazeti hili Mwananchi. Huu ndio ugumu wa kampeni ya kutokomeza malaria nchini. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 16 katika gazeti hili Mwananchi. Hatima ya Kabendera sasa kufahamika Jumatatu Kisutu. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili Mwananchi. Ukurugenzi Morogoro kaa la moto. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili Mwananchi. Habari nyingine inasema jamii kudhibiti ulaji kunasaidia kutibu saratani. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili Mwananchi. Naam, katika makala maalum ya SADC habari inasema TTB yapania kukuza utalii nchi za SADC. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Naweka kando gazeti Mwananchi na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwa ajili ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika habari hii. Habari picha hapa tunaona Rais John Magufuli akikata utepe kuashiria ufunguzi rasmi wa uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam jana. Wanaoshuhudia ni mke Mama Janet, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika Job Ndugai, Mufti Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Tanzania Muhammad Polycarp Kardinal Pengo na viongozi wengine. Na tunaona utepe huo ukikatwa na mashahidi yao Rais John Magufuli. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele zinasema waziri aonya ubaguzi utoaji vitambulisho vya NIDA na uhamiaji. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Saratani hatari kwa wasionyonyesha, watoto 2000 hawapati maziwa ya mama, wasichana wadaiwa kutunza saa 6. Waziri atoa neno. Habari utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Sekta binafsi yapigwa chapuo. Sekta binafsi yapigwa chapuo. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Spika Ndugai amkosha Magufuli utalii fukwe. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naweka kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna ulimwengu unakamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Naam, habari picha hapa tunaona Rais Magufuli kushoto akipiga push up na wasanii wa bendi ya Tanzania 1 Threat TOT wakati wa hafla ya uzinduzi wa jengo jipya la tatu Terminal 3 la abiria katika uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere jana. Tunaona wasanii hao na rais huyo. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele hapa zinasema Tanzania yaendelea kujiandaa kupokea wageni nchi 16 SADC. Habari hii utapata ndani ya ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Muheza kuuza viwanja 700 kwa mkopo bila riba. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 17. Mtoto wa mwaka mmoja aliwa na fisi. Mtoto wa mwaka mmoja aliwa na fisi. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 11 katika gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. Katibu mkuu wazazi CCM aipa wosia SACCOS.
Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 16 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Pusha za Magufuli GNA gumzo kila kona, ajiuliza swali gumu kuhusu watu kuendeleza anayoyafanya. Huku habari hiyo utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Majira. Asiyekuwepo ataka Watanzania kutembea kifua mbele, sio masikini. Amtambua DED Morogoro. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. JWTZ kuwaaga majenerali 11. Ukitaka kupata undani wa habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. Kesi ya mbunge Lweikiza kigogo wa CCM ya nguruma. Kesi ya mbunge Lweikiza kigogo wa CCM ya nguruma. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili Majira, gazeti huru la kila siku. Na nakamata magazeti Nipashe na Mwananchi kwa ajili ya kukusomea upande wa michezo, vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika upande huu wa michezo. Kwa kuanza na gazeti Mwananchi, kipa wa Lipuli amlisi Manula. Kipa wa Lipuli amlisi Manula. Kupata ndani wa habari hii, kamata nakala yako. Habari picha hapa tunaona patashika mshambuliaji wa Atletico Paranaense Marco Ruben kushoto akiwania mpira na kiungo Boca Juniors Ivan Malcom katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Bombonera mjini Buenos Aires, Argentina. Na tunaona mshambuliaji huyo akiwania mpira na beki hao. Habari nyingine inasema neema ya tua Simba. Ni neema gani hiyo? Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi kuijua. Naweka kando gazeti Mwananchi na kamata gazeti Majira. Upande wa michezo tunaona habari picha hapa, afisa mtendaji mkuu klabu hiyo ya Clatous Magoli akikabidhiana mkataba na mradi huo kutoka benki ya Equity Robert Kiboti mara baada ya kusaini mkataba na kadi mpya za wanachama zitakazoanza kutolewa Septemba. Dr. Magufuli ampatano Mo kwa uwekezaji. Dr. Magufuli ampatano Mo kwa uwekezaji. Habari nyingine hapa tunaona Miss Tourism Tanzania International rasmi. Habari yote yapata ndani ya ukurasa wa 22 katika gazeti hili Majira. Tanzanite yajipanga kuwafumua Botswana. Tanzanite yajipanga kuwafumua Botswana. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Majira. Tanzania yapoteza kwa Misri. Tanzania yapoteza kwa Misri. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Majira. Naweka kando gazeti Majira na kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tunaona hapa habari picha kiungo wa Tottenham Hotspur Moussa Sissoko akinyanyua kombe juu akiwa na wachezaji wenzake baada ya kukabidhiwa kufuatia kutoa ubingwa wa Audi Cup kwa kuifunga Bayern Munich kwa penalti 6-5 baada ya mechi kumalizika sare ya bao 2-2 katika uwanja wa Allianz Arena Ujerumani. Tunaona habari picha hiyo na washambuliaji hao wa Tottenham Hotspur. Habari nyingine inasema Neymar aiambia PSG haichezea tena. Neymar aiambia PSG hataichezea tena. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 29. Simba sasa kidigitali, mabilionea zaidi kumiminika, ikilenga mashabiki na wanachama milioni 10, yaingia mkataba na benki ya. Kujua undani wa habari hii, kamata nakala yako ya gazeti Nipashe uweze kujua undani wa habari hii. Na kamata gazeti mkononi mwangu, na kamata gazeti Bingwa, gazeti la habari za michezo. Habari ya kwanza tunaona Dybala hakijaeleweka Man United. Dybala hakijaeleweka Man United. Habari hii utaipata ndani ya ukurasa wa 16 katika gazeti hili Bingwa. Habari picha hapa tunaona Yanga haijawahi kutokea mapokezi ya kihistoria kuanzia Kibaha bodaboda zaidi ya 300 kuongoza msafara. Sibomana Balinya Balama Shikalo kuonja utamu wa wananchi. Tunaona wachezaji hao wa Yanga hapo. Habari nyingine anasema Okwi kimeeleweka atambulishwa Misri. Habari utaipata ndani ya ukurasa wa pili katika gazeti hili Bingwa. Baba Levo ahukumiwa kwenda jela. Habari utaipata ndani ya ukurasa wa 7 katika gazeti hili Bingwa. Jeuli ya Simba Ipo hapa. Aussems akili ya wataka mashabiki kujipanga kila idara. Beki Taifa Stars atamba kumaliza kazi ugenini. Habari utaipata ndani ya ukurasa wa 12 katika gazeti hili Bingwa. Nyingine hapa inasema Cavani apiga chini Inter Milan. Habari utaipata ndani ya ukurasa 15 katika gazeti hili Bingwa. Watakoma Mourinho amtabiria Lampard kufanya vizuri Chelsea. Mourinho amtabiria Lampard kufanya vizuri Chelsea. Pata undani wa habari hii, kamata nakala yako ya gazeti Bingwa. Dybala hakijaeleweka Man United. Dybala hakijaeleweka Man United. Kupata undani wa habari hizi, kamata nakala yako ya gazeti Bingwa. Na mpenzi mtazamaji wa Kreal Online Television, na huo ndo ulikuwa mwisho wa uchambuzi wetu wa magazeti leo Agosti 2, siku ya Ijumaa, mwezi wa 8 2019. Asanteni.